Guys, now we are here. I don't know how I feel about it. I don't know if you can see my dad there. But yeah, let's go. Yeah? Hi.
Ni uchungu sana. Sky Victor ameenda kutembelea kaburi la mamake wakiwa na stepfather yake ambaye anajulikana kama Tash. Hii ni baada ya vita na migogoro yenye imekuwa ikitokea hapa kwenye online, watu wakisema watoto wao wachukuliwe na Kanyari. Na unakumbuka hivi majuzi hao watoto walikuwa wamechukuliwa na Kanyari, ambapo Tash, hao watoto walipopelekwa shuleni, Tash aliwaendea na kuwaiba pale shuleni. Inasemekana Kanyari amekuwa akilipa school fees more than a half a million, lakini hatambuliki kwenye hiyo shule ya kina hao watoto. Sasa hawa watoto leo wakiwa na Tash wamezunguka, wameenda kutembea kwa kaburi la Betty BAYO, ha? Na wameonekana wakiwa na huzuni mingi sana sana sana, kwa sababu right now mahali imefikia, Kanyari anataka watoto wao by fire by force. Kanyari amesema atafanya juu chini a make sure watoto wao wamemrudia, na tunaona saizi Sky Victor ako na a lot of stress kwa sababu right now we are talking, Kanyari amesema hata kama Tash aliwachukua shule bado atawachukua by fire by force, na Prince atawapeleka Tash hataweza kuwapata tena. So hawa watoto wako na a lot of stress kwa sababu wako na conflict baina ya Tash na Kanyari, na saizi ndio Kanyari ameamua kufunguka. Kanyari ni kama alikuwa na uchungu kwa roho yake, na saizi ndio ameamua kukuja kuispread. So hawa watoto wamezuru kaburi la mamake, wakaonekana wakilia, ni kama kuna vitu walikuwa wanaambia mamake pale kwa kaburi, wakimwambia kwa nini mama ulienda? Juu kama ungeenda hizi vitu zote zingekuwa zikihappen. Right now tunateseka, tunaumia, tunapiganiwa. Yaani hao watoto wako na a lot of stress, na inaonekana hata vile walikuwa wameenda kwa kaburi ya mamake, wakukuwa wameenda just peacefully, walikuwa wameenda like kuongea na yeye. Wa mambo huku imechemka guys.
It's baseball time.
Kama kuna mtu anapitia mambo magumu right now we are talking ni Sky Victor. Sky Victor ndio kale kasichana kenye kanapitia mambo ngumu saa hizi, kwa sababu hata kaka kijana kanaitwa Dani hakaongelelewi sana kwenye social media kama vile Sky Victor amekuwa akiongelelewa hapa kwenye online, mpaka inafikia mahali Sky Victor anaona like kwani watu wanipendi ama ni aje? Kwa sababu kwa social media akipost clip moja tu hivi kidogo, watu wote wako negative, hakuna mtu hata mmoja anamsupport. Na the same way watu wanamwambia atoke kwenye online, hivyo hivyo ndivyo bado maisha yake tena haiendi vizuri, kwa sababu babake wote wawili wanampigania, na huyu mtu hii ni kama anataka kuishi na Tash na hataki Kanyari, lakini Kanyari anamtaka by fire by force. Hata kuna video moja jana Kanyari alifanya na imetrend sana, Kanyari akisema that huyu mtoi asipo change atakufa kama vile sister yake alikufa.
Ai Tash, this is too much. Too way much. Too much, my dear. Ai. Donogaga. Ah, this is too much. Ai. This is too much, Tash.
Hapa kwa social media watu wameonekana wakikasirishwa sana na Tash, wanamwambia it's enough manzi, yani unatesa Kanyari aje sana, Wacha hawa watoto warudie babao juu unaona tayari Kanyari amekasirika na ameanza kuanza kukaa saa watoto. Kama kwa ile video Tash ameambiwa arudishie hao watoto, na kama atarudishia hao watoto, hao watoto watapata mabaya. Na Kanyari amesema hata sister yake Scarlett Wahu alikuwa tu na tabia kama za haka kasichana kanaitwa Sky Victor. Na Sky Victor asiposikia ati Kanyari ataenda ku end up maisha yake itakuwa mysterious kama vile ya sister ya Kanyari iliendaga. So ni kama hapa Kanyari Alilaani huyu mtoto, lakini we nakwambia huyu mtoto saizi ako na a lot of stress, na ndio tumemwona kwa kaburi ya mamake akilia kwa sababu anashindwa ni wapi kuzuri. Mamake alimwambia Gatashi ndiye babake, na huyu mtoto right now Kanyari anasema yeye ndiye babake, so huyu mtoi ako totally confused. Mungu tu ndiye atasaidia Sky Victor kwa sababu saizi Sky Victor anaonekana ako na a lot of stress. Hakuna mtu ako side yake, hakuna mtu anamsupport. Babake mzazi amemwambia amespend a lot of money, pesa mingi sana na yeye, lakini hamtambui. Na akamwambia, we Sky Victor, wacha nikuambie, hata sistangu alikuwaga kama wewe, alikuwa na hiyo urembo kama yangu yako, lakini nilimpeaga ma advice akakataa kusikia. Finally alikatago katago into pieces kwa lodging, Akauawa kinyama. Na hivyo tu ndivyo utafanya. Usiponisikia mimi babako Kanyari, maisha yako itaenda ku end up like ya anti yako Wahu. Hiyo ni maneno yenye ilikuwa ya Kanyari. Na ujue hiyo maneno Kanyari akisema, alisema akiwa amekasirika sana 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 sana. So aka kasichana right now, Sky Victor kako totally confused kwa sababu mamake kabla hajapass alimwambia Tash ndiye babake na Kanyari ni babake bado. Lakini sasa huyu mtoto inaonekana anapenda Tash than Kanyari. Sasa anashindwa atafanya nini. Leo ameonekana pale kwa kaburi ya mamake akilia, akiuliza mamake atafanya nini, mamake tu amjibu, lakini mamake tu ako pale juu haziweza kuongea. Anyway guys, kama kuna kitu inafaa Wakenya akimuombeaka kasichana kwa sababu kanapitia a lot of thing tangu mamake apass, aka kadem kanapitia mambo mingi sana. Woi, aki Mungu tu akahurumie. One thing, Kanyari ni mtu ako na doo sana, ako na pesa nyingi sana na anajaribu kununua hawa watoto na pesa, lakini hawa watoi ni kama wamtambui, wanatambua ule Tash, ule Tash mwenye watu wapendi, mwenye anaita Chiwawa. Watu wengi hawa watoto ndio wanampenda kwa sababu ule jamaa alianzanaga na hawa watoi wakiwa watoto. Unaona wakiwa kwa kaburi tu vile wako hapo tu, Hata siku ya mazishi documents nyingi za Betty BAYO zilisainiago na Tash na si Kanyari, lakini sasa hawa watoi wako totally confused, wanashindwa watafanya nini kwa sababu mama yao akikufa aliwaambia Tash ndio babao, lakini Kanyari he's just tu hapo kwa support tu. Lakini hawa watoi saa hizi challenges zenye wako nayo juu mama yao yuko, hawa dadu wawili wanawapigania, na hawa watoi hawataki kutoka kwa Tash, wanataka kutoka, hawataki kukaa kwa Kanyari, wanataka kukaa kwa Tash. So Sky Victor tu kitu yenye inahitajika tu, anahitaji tu maombi, watu tu wamuombee tu guys. We.
It's Nice Bolt Train.